Mkurugenzi wa uwekezaji kutoka katika kampuni ya GSM ambao pia ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga amejibu juu ya tuhuma ambazo watu wanazizungumza kuhusiana na performance ama kile ambacho wamekionyesha Yanga katika mchezo wao uliopita dhidi yao na Kagera Sugar, na kusema kwamba Yanga haikucheza mpira wa kuvutia, yaani haukuwa mchezo mzuri kwa upande wa Yanga, na watu wanazungumza kwa jinsi ambavyo timu imeweza kuweza kufanya usajili. Sasa Hersi Said ametolea majibu kuhusiana na tuhuma hizo, niseme hivyo, ama kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa juu ya uchezaji ama juu ya kile ambacho Yanga waliweza kukionyesha katika mchezo wao dhidi yao na Kagera Sugar. Kikubwa anasema cha muhimu ni alama tatu, hicho ndo kitu cha msingi, lakini hayo mengine ni mambo ya ziada. Karibu sana, nikukaribishe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Jiunge kwa kusubscribe muhimu, na umkaribishe rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako na taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter au Instagram, weza kuweza kutufollow na kuendelea kuweza kupatiwa baadhi ya taarifa ama baadhi ya updates. Happy birthday kama umezaliwa siku na tarehe kama ya leo, basi una share birthday na mimi hapa lakini pia kumbuka una share birthday na Julian Draxler, kiungo mshambuliaji wa klabu ya PSG na timu ya taifa ya nchini Ujerumani. Taarifa ziko nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Yanga, kile ambacho waliweza kuweza kukifanya kwenye mchezo wa siku ya jana. Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka katika kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga ametoa majibu kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa juu ya kiwango ambacho wamekiweza kukionyesha Yanga katika mchezo huo, na kusema kwamba Yanga haikucheza mchezo wa kuvutia ama haikuwa na mchezo mzuri, lakini yeye anavyosema ni kwamba cha msingi ama muhimu ni alama tatu kwenye mchezo, na wamefanikiwa kuweza kuzitoa hizo, kuweza kuzichukua alama hizo tatu. Lakini pia Hersi Said anazungumza kuhusiana na jinsi sasa ambavyo anakwenda kuweza kujipanga katika mchezo unaofuata ama mchezo mwingine wa ligi kuu. Nafikiri watacheza dhidi yao na Mtibwa Sugar, ndio utakuwa mchezo wa mwisho kwa mwezi huu wa 9, na baada ya hapo ratiba ya michezo mingine nitaendelea kuweza kukufahamisha. Hersi Said kupitia hapa Voice Kitaa TV anasikika na kuweza kutolea majibu kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa juu ya Yanga.
Timu ikishapata point 3 hakuna tatizo. Sawa, eh? Liverpool mwaka ile Champions League iliyopita ilicheza na Madrid. Madrid hakucheza mpira wote lakini walishinda ile mechi. Mechi ya inayofuata Champions League final Liverpool amecheza na Tottenham Hotspur. Hajacheza mpira wote Liverpool lakini alishinda. Watu wanaangalia point 3. That is the critical thing.
Kwa hiyo Yanga unaifananisha na Liverpool?
Nataka nikwambie watu wanaangalia point 3, alama au ushindi. Hicho ni kitu kinachoangaliwa.
Tathmini yako kiufundi mchezo
Tathmini yangu bado timu inahitaji kucheza pamoja, inahitaji chemistry, inahitaji wachezaji wengi wapya. Initially kila mchezaji ana talent yake ukimwangalia, lakini ukiangalia ile connection, ile chemistry ya kucheza pamoja ndio bado. Let's give it time, lakini hakuna kitu kizuri kama ushindi.
mchezo unaofuata
Tunarudi Dar es Salaam kesho na ya Tanzania. Tutakuwa pale, tutajiandaa kwa ajili ya mechi na Mtibwa, Mungu akitujalia. Weekend ijayo tunakwenda kuchukua point zetu tatu nyingine. Kiasi wachezaji wanaendelea kuzoeana, ndio mazingira yanavyoendelea kutengenezeka kushinda goli nyingi zaidi.
wana Yanga unawaambia nini leo?
Timu yao umeiona. Alafu Bukoba unajua sisi tunakujaga hapa kama wafalme. Hii ni territory ya Yanga hii. Bukoba hapa ni nyumbani kabisa. Hapa ni nyumbani. Na Yanga hapa base yake ni kubwa. Mapokezi makubwa tumeyapata kutoka siku ya kwanza mpaka leo na tumewapa burudani. Wameondoka na point 3 vifua mbele.
Haya ni Hersi Said huyo, mhandisi mwenyewe, mtaalamu mwingine pia miongoni mwa mtu ambaye Yanga wanamwamini sana, ameweza kutoa majibu kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa juu ya kikosi cha Yanga kwamba haikucheza mchezo wa kuvutia, na ameweza kuweza kutoa baadhi ya mifano kwenye baadhi ya michezo ambayo ameshawahi kuweza kuishuhudia, na akatolea mfano wa michuano ya nje, nazungumzia kwenye Champions League ya Liverpool ambapo waliweza kuweza kutoa ubingwa wa Ulaya. Anasema kwamba hawakucheza mpira wa kuvutia, lakini waliweza kufanikiwa kutoa ubingwa huo. Kwa hiyo kucheza mpira wa kuvutia na alama tatu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndo tuseme hivyo, ama hicho ndicho ambacho anakimaanisha Hersi Said. Yanga ilifanikiwa ama iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulikuwa na mambo yake pia. Ndio kama hivyo watu ambao wanazungumza kwamba haukuwa mchezo wa kuvutia na nini, lakini cha msingi waliweza kuweza kufanikiwa kuibuka na alama tatu zote muhimu. Ni Mukoko Tonombe tena mtu ya Kongo ndiye ambaye aliweza kuweza kuifanya Yanga kuweza kuondoka na alama zote tatu muhimu katika mchezo huo, mara baada ya kuweza kupokea pasi safi kabisa, pasi ambayo Mukoko Tonombe alijikuta yuko peke yake, yeye na golikipa akitazamana naye na akajaza kwenye nyavu ama akaujaza mpira kwenye nyavu na Yanga wakafanikiwa kuweza kushinda mchezo huo. Dakika 90 zikamalizika na bao la Mukoko Tonombe dakika ya 72 ya mchezo iliweza kuweza kudumu mpaka dakika zote, na Yanga walihakikisha kwamba wanaulinda ushindi wao ama walikuwa wanahakikisha kwamba bao hilo haliwezi tena kurudi. Na ukitazama katika kikosi ambacho kimecheza kwenye mchezo uliopita, kulikuwepo na Metacha Mnata, lakini pia Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, Lamine Moro captain, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Mukoko Tonombe ambaye alifunga bao hilo, Zawadi Mauya, Faisali Salum, Abdallah Feitoto, lakini pia Michael Sarpong, Yacouba Songne pamoja na Tuisila Kisinda. Kwenye ile mbao ndefu ama kwa maana wachezaji wa akiba alikuwepo Ramadhani Kabwili, lakini pia alikuwepo Adeyum Salehe, Saidi Juma Makapu, lakini pia alikuwepo Haruna Hakizimana, Fadhili Nionzi Makalinhos, Deus Kaseke pamoja na Waziri Junior walikuwa wamekalia benchi ama wachezaji wa akiba ambao walianzia nje kwenye mchezo huo uliopita. Sasa Yanga wanajipanga kuelekea katika mchezo mwingine dhidi yao na Mtibwa Sugar. Maoni yako ni yapi? Una kipi cha kuweza kukiandika? Basi nikukaribisha uweze kufanya hivyo, lakini nitoe big up sana kwa Gideon Gaston, big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Felista Apolinar, lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Patrick Dominic, balozi mwingine wa Voice Kitaa TV kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Big up sana kwako Patrick Dominic, lakini pia big up sana kwa Mekika Yombo, na pia nitoe big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea pia kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Leo nimekukumbusha kama umezaliwa siku na tarehe kama leo, basi una share birthday na mimi, zawadi nazipokea, ruksa kuweza kuniletea zawadi popote pale ambapo utakuwepo, basi unaweza kunicheki tu, bonyeza kwenye Instagram ama Twitter, natumia jina moja pia la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.
Wape salamu.